Kuna baadhi ya watuhumiwa ambao wamefikishwa mahakamani na wameshasomewa mashtaka. Hili ni mwendelezo, yani hii ni mwendelezo wa zoezi zima la operation ambayo tumeianzisha ya kuhakikisha kwamba tunapambana na utoroshaji wa madini yetu na vile vile tunapambana na biashara za madini feki. Huu ni mlolongo ambao ni wa watu ambao wanajihusisha na biashara hii, na sisi kama Wizara ya Madini tunapenda kuambia wananchi kwamba tunaendelea na operation hii. Imeanza kule kanda ya Ziwa na kwa nchi nzima, na mpaka sasa hivi tuko huku Mbeya, na zoezi hili linaendelea maeneo yote ya biashara ambapo zinafanyika biashara hizi za madini. Wito wangu mimi kwa wananchi na wadau wote wa sekta hii ya madini kwamba kilichofanyika leo kitaendelea kufanyika na wajiepushe kabisa na biashara haramu ya madini. Tumeanzisha masoko kwa mujibu wa sheria. Katika masoko hayo kuna huduma zote ambazo wanakwenda kule, watapeleka madini yao, watapata huduma za serikali, watapewa documents zote ambazo zinahitajika katika biashara ya madini, na wafanyabiashara wa madini wapo kwa mujibu wa sheria ambao tayari wamesajiliwa, kwa maana tuna mabrokers, kuna madealers, na wale wote ambao wanataka kufanya biashara wajisajili ili kujiepusha na adha kama hii ambayo imeweza kutokea siku ya leo. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba watu wafanye biashara halali, waache kufanya biashara ya kutapeli watu. Nchi yetu ilikuwa imekwisha chafuka sana. Kuna watu kutoka nje ya nchi walikuwa wanakuja wanapokelewa ni katika mikono ya watu ambao ni wezi, wanawaingiza mkenge kwa maana ya kuwauzia dhahabu feki, madini feki. Sasa huu ni mtandao, na mpaka sasa hivi ni kwamba tumekwisha kukamata baadhi yao, tunawafahamu, na wengine bado tunaendelea kuwatafuta, kuwakamata, kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu shahidi na taratibu zote za kisheria tunazo na tunaendelea kuwasaka mpaka wote tuwakamate. Lakini cha msingi hili ni fundisho na tunawaeleza Watanzania wote kwamba waache biashara hii ya haramu. Na upande wa biashara ambazo zinafanywa kwa maana ya kutapeli watu, waachane nazo mara moja. Lakini vile vile tunaangalia namna vile vile ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya biashara katika masoko yetu ya dhahabu au masoko ya madini mbalimbali ambayo tumeanzisha. Mikoa yote sasa hivi kuna masoko ya madini, watu walete biashara yao kwenye masoko.
Naitwa Basilius Mkambe, ni kaimu mkuu wa mashtaka mkoa wa Mbeya na Songwe. Ndugu waandishi, kama mlivyoona leo tumewafikisha watuhumiwa mahakamani kwa makosa mbalimbali kama walivyosomewa, na hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani tuko serious. Tuko serious na wale ambao wanafikiri kuendelea kuchezea rasilimali zetu kutawafikisha popote, na hili tunaomba uwe ujumbe kwa watu wengine wote, raia ambao ni wema wajue kwamba wakifanya uhalifu, uhalifu haulipi. Sheria itachukua mkondo dhidi yao na watachukuliwa hatua kama hawa walivyoanza kuchukuliwa hatua.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.